Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, taarifa ambayo inasambaa kwa kasi sana mtandaoni ni kuhusiana na tuhuma ambazo zimetolewa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Mafia Boxing Promotion, kupitia kitengo chao cha habari waweza kuchapisha picha ya bondia wao Richard Mtangi almaarufu kama Duma kwamba amepigwa na Hassan Mwakinyo wakiwa mazoezini pale Tanga. Kwa hiyo sasa hii ikawa imezua taharuki kwa sababu tunafahamu Hassan Mwakinyo kwa sasa yupo kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye pambano lake la tarehe 31 mwezi huu wa 5 mwaka 2024 kutetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia kutoka pale nchini Ghana Patrick Allotey. Sasa taarifa iliyotoka kusema kwamba ameshafika kule Tanga na kwenda kutia fujo kwenye kambi ambayo anafanya mazoezi bondia kutoka pale Mafia Boxing Promotion. Kwa hiyo imeweza kuzua taharuki kwa sababu wao kupitia kitengo chao wameweza kuchapisha taarifa hiyo kwamba Hassan Mwakinyo amemtembezea kichapo Richard Mtangi. Sasa kwenye comment mbalimbali watu wameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini sisi kama Mbunji Media tunaendelea kulifuatilia kwa uzuri ili tuweze kupata kujua kisa nini ambacho kilikuwa kimepelekea mpaka hiyo taarifa iweze kutolewa na kitu gani ambacho kilimsukuma Hassan Mwakinyo kuweza kumpiga Richard Mtangi akiwa anafanya mazoezi pale Tanga, kwa sababu kitengo chao cha habari hakijaweka wazi tukio lilikuwaje na sababu ipi ambayo ilimfanya Hassan Mwakinyo aweze kumpiga Richard Mtangi. Yes, Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa dhidi ya bondia Patrick Allotey. Tunafahamu pambano hili limeweza kuandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Golden Boy Promotion. Wao ndio waweza kuandaa ile pambano na pambano litapigwa Dar es Salaam. Sasa kwenye hizi taarifa watu wengi wameweza kuzungumza mambo mbalimbali. Wengine wanasema ni uvumi ambao umeweza kutolewa ili kumtoa kwenye reli Hassan Mwakinyo, lakini pia wengine wanasema kwamba Hassan Mwakinyo amezidi ukorofi na imekuwaje mpaka aende Tanga wakati ana pambano hivi karibuni Dar es Salaam. Lakini pia wengine wanasema Hassan Mwakinyo awe makini sana kwa sababu huenda kuna watu wako kumchafua kuelekea kwenye pambano lake. Lakini pia wengine wamempa pole Richard Mtangi. Tunafahamu ni moja kati ya bondia ambao anafanya vizuri na yeye kwa sasa nchini Tanzania ni kinara kwenye uzito wa super welter. Sasa mambo mengi yameweza kuzungumzika, lakini tuendelee kulifuatilia hili tujue nini ambacho kimepelekea mpaka kutokea kwa hiyo mushkeli Hassan Mwakinyo kumpiga Richard Mtangi. Nikusomee kile ambacho kiliweza kuandikwa kupitia post ambayo waliweza kuiweka kwenye ukurasa wao Mafia Boxing Promotion. Wao wakaweza kuchapisha taarifa kupitia kitengo chao cha habari wakisema kwamba bondia Richard Mtangi kutoka Mafia Boxing Promotion amevamiwa na Hassan Mwakinyo na kupigwa bila sababu akiwa mazoezini Tanga. Mwisho wa kunukuu kile ambacho waliweza kukiandika kupitia ukurasa wao wa Instagram. Kwa hiyo wengi wamekuja kutoa maoni kwenye hii taarifa na wengine wamesema kwamba huenda ikawa njama, wanataka kumchafua Hassan Mwakinyo kuelekea kwenye hili pambano, lakini pia wengine wanamlaumu Hassan Mwakinyo kwa kitendo ambacho amekifanya. Nikupitishe kwenye comment mbalimbali ambazo watu wameweza kuziandika, alafu baadaye na wewe utakuja kuniambia kwa hiki ambacho kinaendelea wewe ulikuwa una maoni gani. Alijitokeza Kipumbwi akasema kwamba hawa wana roho mbaya sana, maisha hayapo hivyo, mwenzenu ameshatoboa anafanya mambo yake, leo hii mnakuja kutoa taarifa kama hii ili muweze kumshusha. Mimi niwaambie tu kwamba maisha yenu na yake yametofautiana pakubwa sana. Mbio za Hassan Mwakinyo ni kama mbio za Usain Bolt, na nyinyi mjitahidi ili muweze kufika mbali, sio kuleta majungu. Lakini pia akajitokeza Medi akasema avamiwe apigwe tu na Mwakinyo na mengine bila sababu ya msingi. Kwa nini msiweke wazi kisa ambacho kimempelekea Hassan Mwakinyo aweze kumchapa huyo dogo? Lakini pia Dula Kizito anasema kwamba huyu jamaa nimesikia alikuwa akimrekodi Hassan Mwakinyo wakati akifanya mazoezi beach bila ruhusa yake, hali ya kuwa hao ni timu pinzani. Kwa hiyo alipokonya simu na kumpiga makofi mawili matatu. Sasa msiseme amepigwa bila sababu ya msingi. Happy Grace anasema tatizo huyu dogo ana mdomo sana kwa Hassan Mwakinyo. Sasa kwa kichapo hiki naamini atakuwa amepunguza mdomo. Mkigombo anasema kama ni kweli amevamiwa basi amefanya busara sana bila kulipiza. Taratibu za kisheria zifuate, halafu mrudi hapa muweze kutuambia kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo vuguvugu liko hivyo.
Na taarifa kutoka kwa promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kupitia kitengo chake cha habari na mawasiliano ndio ambao wameweza kutoa taarifa hiyo kwamba Richard Mtangi aliweza kuvamiwa na Hassan Mwakinyo. Sasa tuambiane hapa kwenye comment kwa hiki ambacho kinaendelea, wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.